Kulingana venye nani Uhuru alikuwa anacheka na Ruto, ile sio kitu normal. Si tuliibia huyu mjinga, si tulimuibia, si tulimuibia kulingana venye alikuwa anaongea. Lakini Uhuru pia ameonyesha Rigathi Gachagua bado niko na machungu ya ile mbuzi zangu na miti.
Eyawa.
Ukweli, kulingana venye alikuwa anaongea, yani Gachagua ameingia pale ni kama moso hata mimi ningeenda hapo, hata mimi ningekaribishwa kwa kiti nyuma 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 nyuma, na bado wengine wanakuja hapa kutetea Rigathi Gachagua. Uhuru ameconfirm leo ati Raila Amolo Odinga tulikuibia, tumeona. So mavijana, imefika wakati tuone mbele. Ukiona kitu imefanyika Embu leo, na mimi kitambo nani Kindiki apishwe leo, leo nimemuona, leo nimemuona karibu 2 weeks ago, leo ndio ameonekana kwao. Ruto alimwambia nakupea deputy, lakini kaa kwa nyumba, kila kitu mimi unafanya nitakupea. Si unataka deputy? Eh, nitakupea, lakini nakupea deputy, kaa Embu na kaa Meru huko. Hajatoa wewe kitambaa apiswe pale, ushaimuona akiongea? Sijui mara ameenda kutafuta pesa. Leo ndio nimemuona akaongea speech ya dakika 2 tu peke yake. Mimi tumetega sikio, nimeweka sauti yote. Ati, wacha nisikie deputy president mwenye tulichagua anataka kuongea nini. Dakika 2 amemaliza.
Eyawa.
Ati asante sana watu wa kwetu, si nimeleta Ruto, simemwona na Uhuru Kenyatta. Amemaliza. So niliambia Kindiki, Ruto amekuweka hapo kama picha, kama picha. Raila wao wanasema oh, sijui tuko kwa serikali. Leo watu walikuwa huko, hata mimi chunga baba, sijui jamaa alikuwa anapanga nini tena, ama wanapanga pia AU pia uibiwe. Ruto ni Ruto tu, Ruto ni mjanja. Simuona Ruto na Uhuru wamekuwa pale, na baba anasema anaenda AU. Wacha tuombe Mungu, tunaombea baba apate, lakini kulingana kitu mimi nimeona leo nikaweka 50-50. Kura ni Uhuru peke yake, nani Ruto peke yake ndiye anapiga kura. Kenya tuko na kura ngapi? Moja
Eyawa.
ya William Samuel Ruto peke yake. Leo wamekuwa pamoja. We raia uko wapi? Wewe unaona unakuja kubudu viongozi na unalala njaa.
Eyawa.
Amuka asubuhi, ende utafute kazi. Ah, jamaa kuna masaa wanatuhitaji. Yaani tunawapeleka waende watuibie. Ati mtu anakuambia na kujengea barabara na uko njaa. Heri barabara ikwe mbaya na umeshiba.
Eyawa.
Heri ulale nje usilale kwa nyumba lakini umeshiba.
Eyawa.
Mtu anakuambia anakujengea nyumba na uko njaa. Serikali ya kujenga manyumba. Tuko Kenya gani hiyo? Tunafanya maendeleo. Maendeleo gani unafanya? Natengeneza barabara. Utakula barabara. William Samoei, hatutaki barabara, hatutaki nyumba, tunataka maisha irudi chini.
Yes.
Wakenya wanaumia.
Hakuna pesa.
Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Ukirudi kutoka kwenda kutafuta kazi, kanja na kusika.
Unakuja kulala kwa kiwanja. Nalala kwa kiwanja.
Na leo nimeona mvua imenyesha Nairobi. Nairobi ndio kuchafu kushinda kila mahali.
Eyawa.
Kwanza tulidanganywa Nairobi River inaoshwa.
Ati tunaambia Sakaja anafanya kazi. Kazi gani Sakaja anafanya?
Hakuna kazi.
Hakuna, acha uongo.
Ati na Nairobi ndio capital city ya Kenya. Ukitoka Amerika unaingia Nairobi. Ukitoka Germany unaingia Nairobi.
Ya bwana.
Je, kama Nairobi ni mwingine anasema kama Nairobi ni kuchafu hivi, sembuse huku ndani ndani. Hata inafaa ichange. Kisumu inaitwa Nairobi, Nairobi ipelekwe Kisumu.
Eyawa.
Ukiangalia Kisumu na Nairobi, Kisumu iko sawa. Kuja Nairobi, uchafu iko kila mahali. Hata tulichagua governor. Hata tukiongea tunaweka kwa Subaru. Sakaja, tamu yako inaisha, unaenda nyumbani.
Eyawa.
Hatutakubali. Penye nafai kuwe kusafi kushinda Kenya mzima ni Nairobi,
Kanairo.
capital city ya Kenya, lakini ndio kuchafu. Mgeni anasema ati kama hapa si hapa, hapa ndio town. Je, nikienda sijui niende Nyeri, niende Kisumu inakaaje? Kumbe Nairobi ndio kucha, huko ni mzuri kuliko Nairobi.
Eyawa.
Tuko na governor. Kukula tu wanawake ndio najua.
Eyawa.
Na watu wanaumia.
Mwambie hata zega.
So bwana wa Kenya William Samoei Ruto, wa Kenya wamechoka na wewe. Wamechoka. Na bado mtu ukisikia mtu anakuja kusema ati William Samoei Ruto tano tena, inafaa apelekwe Mathare, akili yake apimwe.
Ende.
Hata kama sio mgonjwa afungiwe. Ugonjwa utapatikana mbele.
Eyawa.
Mwenye anaamka asubuhi kwenda kutafuta kazi, umewacha watu wanakula kwa nyumba. Unakuja unataka kuniambia ati tumeambiwa Ruto ni mzuri, ati ni sawa. Raundi usipige kura ati kabila yangu, ati huyu ni kabila yangu nampigia kura. Imefika wakati sisi pia wenye tuko chini tumejanjaruka. Kama unahisi Karen, enda utafute kura Karen.
Eyawa.
Raundi kila mtu asimame mahali penye yako. Kama wewe ni mtu wa Kayole, mtu wa Kayole anasimama Kayole yetu. Hao wote ni wajanja sana. Huwezi ona wameenda kuzurura huko Karen. Unajua jamani wajanja. Kuna wenye wasikii. Nikawapia 200 ndio convince. Niende miaka 5, after miaka 5 tena nikuje niwapie 200 tena. Anakuambia ati nakutengenezea barabara. Utakula barabara na bibi. Sasa hata kuna wanaume wa kuoa. Kutoa bibi atakula sabuni.
Eyawa.
Serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga.
Mwambie.
Ati tukuongea tumeongea mbaya. Tunaambia Raila Amolo Odinga apate EU. Naambia hapa niko hapa Jacaranda. Wacha Raila aende. Hata aende apate, bado kuna shida. Aende akose pia, bado kuna shida bado.
Eyawa.
Raila akienda akose, anarudi kusimama 2027.
Azege.
Aende apate, ndio tutafinywa zaidi na William Samoei Ruto. Na Ruto mimi nakwambia, ukiona Raila Odinga ameenda EU na ameanguka, tafadhali nakuomba kwa unyenyekevu, pack vitu zako enda Uganda. Venye ulifanyia Rigathi Gachagua hivyo hivyo tu ndio utafanyiwa.
Eyawa.
Na ndio hatupigi siasa ya ati ukabila. Hatupigi siasa ya ukabila. Lakini Raila Odinga alisema ukitaka kuua mtu tumia akili. Aya, tulianza na Rigathi Gachagua akaenda. Jiulize next ni nani? Ni wewe. Next ni nani? Si ni Ruto. Unafikiri Raila ni mjinga? Tuliambia kufa makanga, kufa dereva.
Kufa dereva.
Si makanga ameenda. Nani amebaki? Dereva. Sisi tanduya, sisi abiria hatuko tayari.
Kufikishwa na yeye.
Kwenda kana.
Hatuamini driver.
Kigonyi ni lazima aende. Kigonyi ni lazima aende.
Hatuamini driver. Makanga si ameenda. Driver amebaki.
Au Kigonyi ni lazima aende.
Wote wakora.
Kigonyi azege.
Msema ukweli,
Unataka kuja kutuambia hapa ati unakuja kusifu William Samoei Ruto. Na unalala njaa.
msema ukweli,
Watoto wenyu waende shuleni. Ruto ameenda tambili.
bado.
Tambili tu peke yake. Niambie sasa, ameiba tena. Anaenda tamu yake ya mwisho. Kenya itakuwa wapi? Watoto waende shuleni na ajali. Na si ati anawaona. Kwani Ruto atembeangi? Anaona watoto wamejaa kila mahali, ajali. Na bado tunaambiwa hapa, nilisema hapa William Samoei Ruto alisema yani Doctor William Samoei, Doctor William Samoei. Sasa ni pastor, bishop, ndugu ya Yesu, toka nitoke.
Eyawa.
Wakikuyu wakasema tukera tene, wakapiga kura, wakapiga ndugu ya Yesu Kristo, toka nitoke.
Mwenye anafinya mwenye atufinya ni Yesu.
Eyawa.
Na mimi nilisema ma president wote wenye wamekaa Kenya wote walikuwa na kunywa pombe. Baba Raila alikuwa mlevi.
Eyawa.
Baba ya Uhuru alikuwa mlevi.
Eyawa.
Moi mlevi.
Eyawa.
Kibaki alikuwa mlevi.
Eyawa.
Uhuru alikuwa anaamka asubuhi pombe.
Eyawa.
Akilala pombe. Basi.
Eyawa.
Wakenya wakaona sasa tunachagua Yesu. Yesu, ndugu ya Yesu, toka nitoke. Ukiulizwa saa hii kati ya pombe na Yesu unachagua nini? Heri pombe. Heri pombe. So nataka kuambia Stephen Kalonzo Musyoka, ndio uchaguliwa 2027. Anza kukunywa pombe mapema. Tunataka president mlevi. Hatutaki president mwenye anajua Mungu. Williams anajua Bible zote. Anajua. Juzi sijui ameingia kwa Wakurino, amevaa baka kofia. Amevaa baka, Ruto amevaa baka dera. Ati Bwana, watu pia ni wajinga. Ati Bwana asifiwe, hapo anasema amen. Angalia unakuambia Bwana asifiwe. Muongo kushinda kila mtu. Hakuna pastor muongo hii Kenya kama Bishop William Samoei Ruto.
Eyawa.
Muongo.
Kesho natafuta kanisa.
Bishop. Sasa hiyo ameenda huko Western. Watu wa Western wajui Yesu. Kila Sunday, leo ni Saturday. Sunday kesho utamuona Western. Ako kanisa, amevaa kanzu na sikuti nyuma yake. Wakenya tuchanuke akili na tuone mbele. Tuangalie maisha yetu ya kesho.
Yes.
Ukisikia mtu anasema ati mimi kama Mjaluo, mimi kama Mluhya, mimi kama Mkisii, unga ikipanda imepandia Kisii, imepandia huyu, imepandia Kikuyu, imepandia Jaluo, imepandia kila mtu. Bado wewe unakuja hapa ati oh, ati Ruto amesema, kumbafu wewe. Tuone mbele, wacha kuona hapa. Unapiga mdomo una support Ruto, mtoto wake ni shuleni. Na bado wacha ifike 2026 ndio utajua Ruto ni nani. Bado ndio takaza zaidi. Wewe unasema Raila akisema left ni left. Mimi sipingi Raila Amolo Odinga.
Eyawa.
Lakini mimi nitaongea kitu kwa roho yangu. Hakuna mwenye ananiambia mambo ya party ya ODM. Nani amesema hapa Jacaranda amepigwa kama mimi? Nimepigwa hapa kama burukenge. Na support Raila Amolo Odinga. Nimewekwa jela. Nimetolewa Kisumu nikawekwa boot kutoka Kisumu mpaka Nairobi na kofia party. Imenisaidia na nini? Imenisaidia na nini? Imenisaidia na nini?
Aya.
Ukichukua siasa umeweka kwa roho, utakufa haraka.
Wali
Utakufa haraka. Utakufa haraka.
Ula. Bado losuba.
Utakufa haraka. Wakenya tuone mbele na mambo ya ukabila. Na kana mtu anamwambia atafute, ukiona mtu amefikia 18 years achukue kura. Achukue kura. Tunataka tupige kura hadi Williams atashindwa kuiba. Na kiwa sasa hivi tunataka IEBC inakuja, ukivote inaandika jina yako. Ruto akiwa mbele atatuambia mwenye nimempigia kura nikakuwa mbele ni nani na nani na nani. Unaona sasa umempigia tukutane. Tukutane. Kwa nini umempigia kura? Wakenya wanaumia. Na hawezi ongea. Ukiongea sasa watu walikuwa wanakufa ovyo ovyo. Pastor ongei. Kama angekuwa Ruto angekuwa bishop ya ukweli, angesema baadaye naona Wakenya watu wanakufa ovyo ovyo. Wacha niitishe niombe Mungu. Ni ajali. Na bado mnapiga mbuta napiga mdomo hapa. Oh, mimi nikiambiwa left ni left. Nani? Hii Kenya kuna wenyewe. Kenya kuna wenyewe. Wewe mwenye unaniangalia hapa, nyinyi wote nyinyi ni others.
Eyawa.
Kenya kuna wenyewe.
Na mtaishi kuwa others.
Na bado tutatumika, sisi tutatumika.
Mpaka until death.
Tutatumika. Wewe sasa sikia siku moja anasema ati tunangoja kura ya Karen ikuje ndio tuhesabu.
Hatujawahi sikia.
Hao wapigagi kura. Wewe mjengo unaambia ati Nimesema kesho asubuhi na mapema tukutane Kamkunji. Wewe unatoka hata hujakunywa hata chai. Nimeambiwa niende maandamano. Wewe unaenda. Mtoto yake yuko kwa kiti na remote. Anaona wajinga venye wanakimbia.
Hao mabola, hao mabola wanatuchochanga tu.
Hao waendangi, watoto hao waendangi.
Hao mabola utuchocha.
Waendangi watoto hao waendangi maandamano. Wako TV na remote.
Hao mabola hao.
Wanafinya tu.
Ah.
Yaani tukitolewa mbio wanakimbia, ndio hao wajinga.
Wako na wanafinya tu mbulu.
Hawa.
Mbulu tu.
Wendi, wewe usasikia unataka kuniambia mtoto ya tajiri mgani mwenye sai umia kwa maandamano? Niambie.
Hata sijawahi sikia.
Hakuna. Nyinyi ndio mnaenda. Tumeambiwa tuende maandamano, tunaenda. Raundi mimi nikaambiwa Mose enda maandamano, ni sawa nitaenda. Lakini kuja na mtoto wako tutaenda na yeye.
Nione Sharini.
Akae mbele nimfuate. Akipigwa na iname. Akimiss nitoke mbio.
Nione Sharini kwa maandamano kwanza.
Sisi sio wajinga. Tumebiwa akili baka lini? Nakumbuka 2020 207 watu walipigana. Watu walipigana, tulikuwa wajinga.